Inawezekana ulikuwa ufahamu mawazo ya Harmonize kama tu Kajala atafanikiwa kurejea kwenye himaya yake. Sasa anasema kwamba anataka kumfanya Kajala awe meneja wake kama tu wakiweza kurudi kama zamani, kwa maana ya kuwa wapenzi. Ameandika hii tena kwenye Insta story yake kwamba me getting back to the queen, it's so important even for the game. Just imagine I'm going to make her my manager. Jinsi alivyo na mawazo makubwa kifikra, akili kashapitia maisha yote, ni wazi atakuwa anawaza future yetu pekee. Hakuna hela itatokatoka kimchezo. Ha Chopa Mjerumani with the big boss Jembe ni Jembe will be a better team ever. Traveling every day, happy life. Is anyone will be jealous? Imagine VANNY Boy will be my son. No one will play with his music career again. Who is ready for the next one after Paranawe? Oya, pray for me, pray for her to come back. So, anaandika vitu ambavyo sijui kama na wewe ulikuwa unaweza kufikiria hivyo kwamba kama Kajala tu ataweza kurejea kwake, anafikiria kumfanya awe meneja wake, aungane na ile timu ya Chopa Mjerumani pamoja na bosi wao Jembe ni Jembe. Lakini anasema imagine Rayvanny kuwa mtoto wake. Yani hapa sasa, kwa sababu Rayvanny anatoka na Paula, so Harmonize anasema just imagine Rayvanny will be my son, yani kama mtoto wake, kwa sababu tayari anatoka na mtoto wa mpenzi wake. Haya ni mawazo ya Harmonize kama tu Kajala ataweza kurudi kwenye ulimwengu wake. Anasema kwamba hakuna mtu ambaye tena atachezea career ya muziki ya Rayvanny, na anauliza vipi, nani yuko tayari kwa ngoma nyingine baada ya ile Paranawe ambayo walifanya pamoja? Unaikumbuka hiyo ngoma eh? Ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo tunazihesabu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, ambapo walishirikiana wote wawili kwa maana ya Rayvanny na Harmonize. Sasa mchana nilisema kwamba kama kuna mtu ambaye yupo karibu na Harmonize, maybe ajaribu kumcontrol sana na vitu ambavyo anaviposti huko mtandaoni, kwa sababu inaonekana sasa hivi amekuwa, unajua kuna ile ukishafika stage una stress, labda unamwaza sana mtu, hufikiri zaidi sana, unaelewa eh? Ndio maana sasa hivi hajali chochote kile. Kuna moja ya post aliandika akasema kwamba hakuna tena masuala ya kulinda brand kama msanii, anahuzunika, yuko sad. Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kumuonyesha Rajabu, sio Harmonize. Na hapa hata jali kama Harmonize ataumia kwa sababu tu Rajabu hana furaha. So anaipambania furaha yake kwa kuelezea hisia zake za kumtaka Kajala aweze kurejea. Sasa haya ni mawazo ambayo Harmonize anayawaza kwamba kama tu Kajala akirudi basi anakuwa meneja. Alafu anasema kwamba Rayvanny, imagine mimi nakuwa ndo kama baba, I mean Rayvanny anakuwa my son kwa sababu tayari Ray na Paula ni wapenzi. So hayo ni mawazo yake, lakini wakati huo huo Kajala kuna kama quote ameiweka kupitia Insta story yake ambayo inasomeka kwamba teach your heart to accept disappointments even from people you love, ikiwa na maana kwamba ufunze moyo wako kukatishwa tamaa kutoka hata kwa watu ambao unawapenda. Sasa hiki ni kitu ambacho amekiweka Kajala kupitia Instagram yake. Sijui kama kina uhusiano wowote na haya ambayo Harmonize anayaandika, kwa sababu wengi wana hamu kubwa sana ya kusikia Kajala anazungumziaje, anayachukuliaje, anasema nini. Wana mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.